Kwa hiyo ni kuisimamia kwa ukaribu kwamba hii tunaitaka kwa sababu iko kwenye research. Kwa hiyo ichunguzwe urgent.
Mi nafikiri wagonjwa mna choice, mnasema wenyewe mtachagua mle ARV, lakini mimi kwa mtazamo wangu siwapondi, ila nachoamini aidha hamkuchanganya na zenu au aidha ni msukumo tu wa nini,
Nani akwambie?
mwajiri anakusukuma, bwana hakikisha unafanya hivi, lakini mgonjwa ana wakati mgumu.
Sasa wale wanaofanya msigo, mbona wangapi wale ambao anaacha dawa, labda value yake inakuwa zero. Huyu mgonjwa anaacha dawa na kisha kabisa zero zero, na mtu mwingine akamwambia zero anaacha. Ndani ya miaka 3 anarudi na hali mbaya. Sasa je, kama yule walikuwa sasa watu wanaumwa.
Hiyo ni propaganda. Mimi nimeonyesha kwa ushahidi kwa hapana, umake ARV ni kinga mbadala. Unapoacha ARV kinga zako hazijawa juu, lazima utateseka kwa sababu mwili hauna kinga. Unapokula ARV maana yake unaua ile kinga yako, unaishi kwa hii kinga feki. Sasa hii kinga feki ukiiacha, maana yake mwili wako hauna kinga na hauzalishi. Ndio sayansi yenu ya, hakuna zaidi ya hiyo. Kama unayo hebu nieleweshe.
Hauzalishi, lakini kinachokuumiza kumbe ni kinga inakuwa chini.
Kinga sio kinga, hakuna chini.
Bye.
Ile dawa ya ARV, sawa, si ndio ilikuwa kinga yako? Sasa haipo mwili sasa. Maana unapokula ARV unahamisha mwili kutoka mashariki unaupeleka magharibi. Sio kwa kusema eti wagonjwa wana nini tu, hapana. Wagonjwa hawasomi ARV ni nini, na mtu mwenye akili timamu anaoisoma ARV huwezi kumlisha hata kwa fimbo. Ninavyoelewa mimi, kwa sababu alikuja mtu mmoja nimethibitisha, nimewapa ushahidi, bwana, tuna uwezo wa mtu kuacha kula ARV na akakaa miaka 2 3 hata zaidi bila kuwa na changamoto. Wameniomba tukutane. Kwa hiyo watu wenye challenge kama nyinyi, nitawashukuru mkiwepo mthibitishe. Lakini mimi nimethibitisha watu ambao wako safi, wako vizuri, na ninachokiona mimi na ambacho kipo ni kutulazimisha kitu ambacho kwa kweli hakipo, ni kwa sababu ya nguvu tu.
Yaani
Lakini kilojiki sidhani.
hapana daktari, sikiliza, yaani mimi tunavyoongea mimi na wewe hapa, jinsi nilivyokusikiliza, hatutaweza kuelewana kwa sababu yaani kuna mmoja hapa anaongea Kichina, mwingine Kizungu.
Mwingine kizungu. Sasa wewe nielimishe mimi ili nipate kuelewa kwenye hivi vitu vitatu.
Kwa hiyo hapa hatutaweza kuelewana. Hatutaweza kuelewana kwa sababu vitu vyote hivi ni vya kusoma na uelewe. Ukishajua virus ni nini, si ndio? Kazi ya virus ni kitu gani? Virus akiingia mwilini anakuwaje?
Lakini sasa daktari, si unamuelesha mtu anaelewa kwa mfano.
Kwa sababu virus wewe unaelewa daktari, unanivurugiza bwana. Wewe unaelewa vizuri, mimi sitaki hata kurudi nyuma.
Mimi
Kusoma
Ina maana yeye anaelewa afu anawadanganya watu.
kweli kweli.
yaani anaelewa. Mimi nimeshamuelewa, anaelewa.
Ninachoelewa, tumsaidie kwa mfano huyu ni mgonjwa.
Eh, mimi nimeshaelewa.
Mimi na wewe nielimishe mimi ili niweze kufahamu.
Mimi kama daktari
Au ule ufahamu wangu, msigo wa ufahamu sio, si ndio? Ufahamu mzuri.
sasa, kama umekaa na maprofesa, umekaa na watu waliosoma,
Mimi mwambia nithibitishie. Mimi ndio nilisema kwenye vyombo.
mimi naweza nikakuthibitishia hapa leo kweli?
Kwa nini? Kwani profesa ndo kujua kila kitu?
Kwanza sikiliza nikwambie daktari. Yaani unavyoviongea hapa, si ndio?
Kuna lugha nielewe vizuri. Kuna lugha ni za ujanja kwa mtazamo wangu.
Za kutu za ujanja, za kwako hazina ujanja.
Nisikilize, twende taratibu,
Yaani unaponiambia ARV imepandikizwa mtu magonjwa hapa nakukatalia.
Nisikilize.
Kwa sababu kama kweli ni msomi, kama unaingia kwenye vitabu, ukishajua.
Nisikilize, twende taratibu, twende taratibu.